Mimi nadhani tutasafiri na ndege za jeshi, sio za kiraia.
Hapo unajua mimi mwenyewe napenda sana.
Sio wewe brother, huyu hapa. Unajua wewe dada ni vitu vyangu.
Yaani mke wangu ni vitu vyako.
Eh? Mimi vitu vyangu hivi. Yaani mimi unajua mimi napendaga vitu gani?
Wife.
Yaani mwanamke fulani hivi huku kama mlima kamekunjuka kidogo, yani miinuko.
Wife, unamjua?
Napenda.
Hem, tuondoke baby.
Nataka nijue unamjua.
Simjui. Wewe si unaona tumekutana hapa barabarani, mimi namjua.
Kwani nyie mnanijua? Nani? Nani? Unanijua? Chombo cha dola.
Kwani wewe kaka shida yako nini hasa?
Wewe ni vitu vyangu.
Haya, uone nimeongozana na mume wangu.
Kumbe ni mume wako.
Wewe unamjua huyo?
Eh?
Unamjua mke wangu?
Hapana, wewe unamjua?
Ulishawahi kukutana naye sehemu?
Ah, wewe ushawahi kukutana naye?
Unadharau?
Sasa wewe eti mtu kusema jamani vitu vyake ni ubaya, kwani nimemtaka? Mimi nilikuwa nasema tu kwamba brother, safi unatembea na vitu vyangu.
Ah, kwa hiyo umemtamani, si ndio hivyo?
Hiyo utaliweka wewe, lakini
Maana yake kama umemtamani mke wangu ni ujue kabisa huyu ni MKE WA MWANAJESHI.
Ah.
Maana yake kama umetamani MKE WA MWANAJESHI ujue kabisa MKE WA MWANAJESHI ni jeshi. Maana yake umelitamani jeshi, si ndio hivyo?
Nani mimi?
Eh.
Ah, hilo siliweke hivyo kwenye jamii.
Sasa mume wangu mimi nakushangaa sana. Yaani kipindi ambacho wewe unaongea hapa, tayari
Vitu vyangu kabisa hadi anavyoongea.
Oh, sawa. Sasa wife, nitakukuta nyumbani, sawa?
Nani? Jamani. Sasa mtu kusema
Sasa mimi naomba wewe ukawe vitu vyangu jeshini.
Angalia hata wewe, angalia hata wewe.
Twende jeshini ukawe vitu vyangu sasa.